Hawa wa mipeta wanaingia wakakata mitawi ya mikarafuu, wakachukua makarafuu wakaondoka nayo. Wewe ukaenda unakuta mkarafuu wako asubuhi mbubutu, manake of course anakuja all the times kukuharibia.
Mkuu wa Wilaya ya Kati Sadifa Juma Khamis amesema atahakikisha anasimamia sheria na taratibu zilizowekwa na Serikali ya Mapinduzi Zanzibar kwa kutoa adhabu stahiki kwa wananchi wanaoharibu zao la karafuu kuona zao hilo linaimarika ndani ya Zanzibar. Akifungua mkutano wa wakulima na wadau wa zao la karafuu mkoa wa Kusini Unguja katika ukumbi wa skuli ya Dunga TC, amesema atakapowadhibiti wananchi hao watawawezesha wakulima kuongeza nguvu katika kuendeleza zao hilo. Amewataka wakulima hao kutumia fursa walionayo na kuhakikisha wanaimarika kiuchumi kupitia zao la karafuu.
Moja ni kusimamia sheria. Kwa anayevunja sheria ni kushughulikiwa kwa mujibu wa sheria. Nadhani nimeeleweka. Huo ni mkakati wa kwanza. Ukisimamia sheria, maana yake kila kitu kinakwenda sawa sawa. Kwa mfano, hawa wanaoharibu mikarafuu kwa njia moja ama nyingine, wanaoikata kwa makusudi au wanaoiweka, wanaoilishia ng'ombe, mbuzi, maana bahati nzuri wakulima wamelalamika, mmewasikia. Kwa hiyo mimi nasema tutasimamia sheria. Kama kuna mkulima anaharibu ule mkarafuu, manake huyo anafanyaje? Huyo anahujumu utaifa wetu, maana zao la karafuu ni zao la taifa, lazima tumshughulikie kwa mujibu wa sheria. Eneo jingine, kwa nilichokigundua, kama ambavyo nilivyowasikia wakulima pale, tunatakiwa tupande mikarafuu kwa wingi. Kwa hiyo mkakati wa kwanza tutakaofanya wilaya tukishirikiana na mashehia yetu pamoja na wakulima wetu ni kuhakikisha mikarafuu tunaipanda kwa wingi kwa wakati.
Akitoa maelezo, mkurugenzi mwendeshaji wa Shirika la Biashara la Taifa Zanzibar ZSTC Sudi Saidi Ali amesema shirika liko tayari kutoa ushirikiano kwa wakulima ili kuimarisha zao hilo na kupata maendeleo katika nchi itasaidia kuwa imara.
Miongoni mwa mambo ambayo tunafanya na kushirikiana na ndugu zetu wakulima pamoja na masheha ni kwamba kwenye msimu ulioishia wiki mbili tatu zilizopita wa masika, kwa kushirikiana na watu wa kilimo kama shirika tuliendelea kutoa miche ya mikarafuu kwa wakulima katika hali ya shehia. Lakini wakati tunatoa hiyo miche tulipata mapendekezo mingi kutoka kwa wakulima kwamba miongoni mwao wanahisi kwamba kani yale maeneo ambayo karafuu zinazaliwa kwa wingi, kwa nini tusiwe na vitalu katika level ya shehia, kwa kila shehia ikawa na kitalu chake, alafu sisi pale inakuwa ni rahisi kupatikana kwa miche, hata wale ambao watu watagaiwa kipindi cha msimu itakuwa rahisi kupata. Sisi kama shirika tumelipokea na tutalifanyia kazi kidogo kidogo kwa kulingana na hali inavyoruhusu. Tutakuwa na vile vitalu ambavyo wanasimamia watu wa kilimo, lakini katika level ya shehia kwenye ile maeneo ambayo karafuu zinazaliwa kwa wingi tutafanya hivyo, na kama shirika tutatoa support yetu kwa kuwapatia vifaa vyote vinavyohitajika kuweka kwenye hivyo vitalu.
Awali mwenyekiti wa bodi wa ZSTC Kidawa Hamis Saleh amesema zao la karafuu linachangia kwa kiasi kikubwa kuondoa umaskini kwa wananchi, hivyo amewasihi wananchi kuuza zao hilo kwa ZSTC ili kuondokana na matatizo mbalimbali ambapo yanaweza kujitokeza.
Suala la karafuu linaendana na uzalendo wa Kizanzibari. Uzalendo kwa maana ya kulipenda na kulitukuza hili zao, kwa kuwa tunajua umuhimu wake ndani ya nchi yetu, lakini uzalendo kwa maana vile vile ya kuwaheshimu na kuwapenda viongozi wetu ambao wanaleta sera nzuri kuhusiana na kilimo na mambo mengine yanayohusiana na nchi. Ndugu zangu, kuna matatizo mbalimbali yanajitokeza. Kuuzwa karafuu kwa njia ya magendo, tunasikia mara nyingi KMKM imekamata karafuu, magunia ya karafuu, sijui yanapelekwa Mombasa, sijui yanapelekwa wapi. Hili jambo tuliache. Kuna wengine wanataka wajipatie faida za haraka haraka kwa Kwa kuongeza uzito wa karafuu kwa kuweka changarawe, mawe, maunga ili uzito wa karafuu uwe mkubwa, wapate faida zaidi. Kumbe sasa hivi mambo hayaendi namna hiyo. Kila kitu kinapimwa, kinachungwa vizuri, hatimaye unajikuta wewe kama binadamu umefanya kosa, lakini umeikosea nchi yako vile vile na umekosea shirika lako la ZSTC.
Kwa upande wa masheha wa shehia mbalimbali, Hamis Bakari Juma na Shabani Suleiman wamesema ni vyema kuwepo kwa mabibi shamba na mabwana shamba, wakulima waweze kulima kilimo bora cha mikarafuu.
Kwa vile ni taarifa ambayo imetolewa na mkuu wetu kama ni mkuu wa wilaya kwamba tusimamie wale ambao watakokuwa wanafanya utovu wa nidhamu wa kulisha vipando vya watu, hususan mikarafuu ambalo ni zao ambalo ni la taifa katika serikali yetu ambayo inaingiza mapato kipato kikubwa, kwamba tuchukue hatua za kinidhamu. Pia kama hakuweza kusikia, basi tuchukue hatua ambazo za kuwajibisha wanyama wao kwa kuwapeleka sehemu ambazo zinahusika.
Kwanza katika kikao chetu hichi cha Dunga huku kuhusu tathmini ya wakulima wa mikarafuu nimekifurahia kwa njia kubwa sana. Lakini jengine kama walivyosema wakulima kwamba wanakuwa miche haiwafikii. La, hiyo changamoto kweli inawezekana ikawepo, na hilo sio jukumu letu sisi masheha, ni jukumu la kujipanga hii taasisi ya ZSTC, kwa sababu mikarafuu inayokuja kutolewa inakuwa ni michache. Kama mara hii muda uliopita tumepata mikarafuu kwa shehia nzima ni miche 50. Sasa miche 50 shehia na wakulima pengine 100 au 50 vya kuigaa inakuwa ni ngumu. Kwa hiyo sisi tulichofanya taratibu, tunawapa wale wakulima angalau wale wakubwa wakubwa, angalau kila mmoja miche mitano mitano. Sasa kwa kweli swala hili inatakiwa sasa shirika lenyewe lijipange ili liweze kuzalisha miche mingi zaidi kwa kuwapatia wakulima.
Nao wakulima waliohudhuria katika mkutano huo wamesema wamefurahishwa na mafunzo hayo na kuliomba shirika kupanga mipango madhubuti ya kugawa miche kwa wakulima husika ili kuondoa migogoro mbalimbali kwa wananchi hao.
Yaliyoelezwa leo yalikuwa ni mambo sahihi na muhimu sana, lakini sasa kutoka na sisi wakulima tumeyapokea na tutayatekeleza kwa mujibu wa maelekezo tuliopewa. Lakini ushauri wangu zaidi na jamii zinazotuzunguka zipewe elimu, kama kwa redio, kama kwa nini, kwa sababu mara nyingi huwa mfano hai mimi binafsi tunapata hujuma. Kwa mfano hujuma anaipata mie, anatoka mtu anakwenda omba miche ya mikarafuu, halafu anakuja anapanda ndani ya shamba langu mie, halafu anakuwa mkali yeye, mkaidi yeye, analazimisha yeye, wakati eneo si lake. Linaleta migogoro, mwisho wa mwisho inakuwa migogoro. Au ushapanda mikarafuu yako, ushatia migomba yako kuitafutia kivuli mikarafuu, anakuja mtu huko na ng'ombe, hajaona nyasi, kaona bora migomba amlishe ng'ombe wake kwenye migomba ya mwenziwe. Sisi hatuli nyasi, angala sisi tuna angekuja akala ndizi yeye mara elfu, mama nigee ndizi nile, kuliko kumpisha ng'ombe akatafuna migomba, halafu sisi tule nini? Tule nyasi. Na ndani ya nyasi pale chini pana mikarafuu midogo. Sasa wanaingia wale wanyama wanakanyaga kanyaga. Kwa hivyo tunaomba sana, kwa upande wangu mie elimu niliyoipata nimeipata imeniridhisha, na tunaomba sana ZSTC tusaidie kwa watu kama hawa.
Vikao kama hivi vya karafuu vinatusaidia sana kwa kutoa labda maelezo yetu, changamoto ambazo ziko zinatukabili labda katika kazi zetu hizi za karafuu. Kwamba shirika labda la ZSTC wao wanatutembelea katika mashamba, waangalie jitihada zetu tunazozifanya, labda kipindi kama cha jua watusaidie labda kama visima, mashamba yako mbali, labda tuletee kama umeme tuweze kuchimba visima ili tuweze kulikuza kwa juhudi. Lakini kwa kusema labda kutilia maji tu hivi hivi kwa mkono, kutegemea mvua mpaka mvua, itakuwa shida, haiwezi.
Hii mikarafuu mikavu tunaambiwa isijengewe wala isifanywe chochote, tuifanye nini? Masheha walipita wakahesabu miche, mimi takriban kama miti 60 iliyokufa, na sasa hivi hata mitano haifiki, shaibiwa yote. Tunasubiri tuifanye nini hii, tuiache yote pale pale? Maka usijengee wala usiuze wala kuni wala usifanye chochote, tuifanye nini? Nataka maswali yake. Jengine bwana, mikarafuu inaokufa mingi sana inaanza kuzaa na wanaiua hawa mpeta.
Wizi umezidi, kila mwaka tunasema neno hilo hilo, lakini Mpeta bado hawakubali. Wanaipajua mikarafuu usiku, wanaikata kwa mapanga, inachukuliwa mikarafuu ya miaka 4 inazaa, na ndio mikarafuu mingi sasa hivi inakufa kwa sababu ya Mpeta.
Mtazamaji wa KHD TV, toa maoni yako kuhusiana na video hii. Pia usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Zaitun Bakari, KHD TV, elimu ni hazina yetu.